Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, tunaendelezea mwendelezo wetu tena wa darasa zetu biidhnillahi tabaraka wa taala. Shukran kwa wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Allah kulipeni khairi duniani na akhira, lakini Allah afanyie wepesi katika maisha yenu ya duniani na akhira kadhalika, Allahumma amin. Lakini ikiwa wewe ni mara ya kwanza kukutana na hizi video zetu, basi tunakuomba uweze kusubscribe ili tuendelee kukupatia mengi zaidi na mujarabu zaidi ili uweze kufaidika biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ndugu zangu wapendwa watazamaji, ayatun wahida, kuna aya moja ndani ya Qur'ani, fiha sirrun ajib, aya hiyo ina siri ya ajabu. Fi sur'ati qada'il hawaiji, katika wepesi wa kukidhiwa haja zako. Aya hii ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukiitumia basi inafanya wepesi sana kwa Allah jalla jalalu kuweza kukidhia haja zako na kuweza kujibu maombi yako biidhnihi tabaraka wa taala. Aya hiyo ndugu yangu katika imani ipo ndani ya Suratu Yasin, aya nambari 81, Suratu Yasin. Aya hii kabla ya kuisoma kwanza utaswali raka mbili sunnatil haja, na baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallama mara 100. Na baada ya hapo utafanya istighfar, utasema astaghfirullah wa atubu ilayhi, utafanya mara 100 kadhalika. Na baada ya hapo utasoma hiyo aya ambayo ni aya nambari 81 Suratu Yasin, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inasema hivi aya yenyewe: awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Aya hii utaisoma mara 100. Awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Utaisoma aya hii mara 100. Na ukishamaliza ndugu yangu kusoma mara 100, hapa sasa utatawakal kwa Allah, utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zako, utaongea na Allah matatizo yako, shida zako, basi wallahi utajibiwa kwa haraka sana. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7 biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona matokeo ni mazuri. Ichukue hiyo ndugu yangu katika iman na tuweze kuifanyia kazi, lakini pia tusisahau kushare na wengine nao waweze kupata faida. Itakuwa umetoa sadakatin jaria. Mandala ala alkhairi kafailihi, yule atakayejulisha khairi basi malipo yake ni mfano wake yule aliyefanya khairi hiyo, itakuwa la yankusu dhalika shay, atapata malipo sawa sawa na yule ambaye atakayeifanya khairi hiyo aliyemjulisha. Shukran, wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.